E bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma pamoja na Karimu Mandonga. Huyu ni boxer Mandonga, mmoja kati ya wapiganaji bora kabisa wa boxing, na kiukweli siku ya jana alikuwa na pambano lake huko nchini Kenya, Nairobi. Alikuwa anapambana na Wanyonyi, mmoja kati ya boxer pia ambaye anafanya vizuri sana katika michezo ya boxing huko Kenya. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Ostaz Juma na Musoma ameoga matusi mengi sana baada ya Ostaz Juma na Musoma bwana kuwa amemtabiria mabaya Mandonga. Ostaz Juma na Musoma alisema kwamba Mandonga mtu kazi atapigwa mpaka ajisahau, atapigwa mpaka afe, atauliwa huko Kenya, kwa sababu Kenya si watu wa maneno, ni watu wa kazi kazi. Kwa yeye alikuwa upande wa yule boxer wa Kenya, kawa amempa warning Mandonga kwamba bwana atapigwa mpaka ajishangae. Atapigwa mpaka ajishangae. Unaona bwana, sasa aliweza tu yeye kuposti kwamba leo subirini siku ya kipigo. Kwamba leo ndio siku ya kipigo, subirini mtaona kitakachompata Mandonga. Najua hapo alipo kwa sasa hana amani kabisa. Akaweka emoji ya kucheka na akaja pia akaposti video hii hapa akiwa anazungumza.
Tanzania. Mandonga hapa si Tanzania baba. Huku hawana maneno mengi. Huku ni kazi. Utapigwa utapigika baba. Leo katika siku utakayopigika ni leo.
Kesho.
Haki ya Mungu nitakuja kukuangalia lakini sitaonekana. Ili usije kaniomba msaada. Sitakuja unione. Lakini nitakuwepo na yani najua nitaondoka mapema baba. Sitokaa. Yaani sitovumilia kuona unapopigwa. Utapigwa upigike leo.
Kama atafika raundi tatu jua hajapiga.
Alafu huyu Mjaluo unayepiga naye leo sio mtu mzima kama uliyempiga Arusha. Yaani huyu ni kazi kazi. Haki ya Mungu leo utapigika, nitakuonea huruma. Mandonga leo utapigwa, utapigwa na Mjaluo utapigika. Yaani katika kipigo ambacho utakipata leo utastaafu ngumi.
So kama ambavyo tumetoka kumuona Ostaz Juma na Musoma alivyozungumza na Mandonga bwana, baada ya kushinda kwa ameposti hii video kwenye akaunti yake Instagram.
Mocha kaka wa Tanzania, hivi tukabidhiwe bendera hii na barozi wa Tanzania, afu si tupigwe. Mmezusha maneno lakini tulitulia kwanza kwa ajili ngoja tufanye kazi ndio tuende na nyie mjini. Haya Mandonga waambie chochote wa Tanzania.
E bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi. Kunifuatilia kwenye mitandao sio bure, mlikuwa mna jambo lenu kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu. Lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania. Akiniambia Mandonga umeshalala KO. Hii hapa kwenye klipu. Nikamwambia tulia, mambo mazuri yataki haraka. Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
E bwana, hii ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo.
Wameelewa wa Kenya. Asante sana Mocha kaka wa
Yaani mwanzoni ndio tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote Tanzania.
taifa la Tanzania.
Kwa sababu pia kuna watu walianza kuzusha kwamba bwana Mandonga kapigwa, Mandonga kapigwa, Mandonga kapigwa, kumbe hata kabla pambano halijaanza. So Mandonga alipoingia ulingoni akampiga yule jamaa na akawa ameposti pia hii video kutoa taarifa kukanusha hizo media ambazo ziliweza kutoa hizo taarifa za uongo kwamba Mandonga kapigwa. So comment za waja kwenye Instagram ya Ostaz Juma na Musoma ni nyingi. Kama huyu hapa anamwambia kwamba mzee mpumbavu sana wewe, kiko wapi? Huyu akaja akasema vina muda basi, kashinda mtu. Kwa sababu kwamba kiko wapi sasa, vina muda. Akaja akasema tunasubiri posti yako tu tuone Wanyonyi alivyoshinda. Kwa sababu kwamba yako wapi? Umekariri kaka. Akaja akasema vina muda, iko wapi sasa? Kwa sababu kwamba wakazi wamepigwa na maneno mengi. Akaja pia akasema kwamba Ustaz Juma, kama nakuona vile baada ya Mandonga kushinda kwako si ni aibu kaka, unaonaje hapo? Mwingine akaja akasema brother, choko sana wewe. Mandonga alisema akipigwa kama kapiga na akipiga kapiga. Akaja akasema kwamba sasa tatizo liko wapi brother, choko sana wewe. Mwingine akaja akasema hilo aibu, mwenzio anajulikana kuliko hata wewe pamoja na familia yako na ana pesa. Mwingine akaja akasema sisi mashabiki wa Mandonga hatuna shida, apigwe full shangwe, akishinda ndio kabisa. Kwa sababu kwamba huyo ni mtu kazi Mandonga.
Akaja akasema umeumbuka brother, kwa sababu kwamba huna akili bro, huna kazi ya kufanya sema. Akaja akasema nao anaona aibu huyu mzee Mandonga kashinda tena kwa KO raundi ya 5. Roho mbaya ina nafasi kwa Watanzania. Kwa sababu kwamba kauli za kike hizo kashinda sasa, tukufanyeje? Kwa sababu kwamba oh, hongera tena wewe wa tumbo kubwa. Yakaja akasema hivi jamaa we choko kweli. Huyu akaja pia akasema kwamba limemshuka Mandonga kashinda. Kwa sababu kwamba unazeeka vibaya sana, unataka kiki badala ya watu badala ya kufanya biashara maisha mtandaoni utakayo. Haya bwana, mwingine akaja akasema kwamba huyu mzee anatafuta bwana ajitokeze mtu amuoe. Mwingine pia akaja akasema kwamba babu zima ila una elementi za kijinga. Haya, posti tena upumbavu wako mjinga wewe. Mwingine akaja akasema we kumbe humjui Mandonga wewe. Yakaja akasema kwamba lione ile lidingi wivu umelifunika, wivu unavolitafuna aibu, unatafuta umaarufu halafu no one cares. Pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba hili lizee ni jinga kinoma yani. Mandonga mtu kazi ameliaibisha. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba unajitia aibu, utafikiri mjini umekuja leo, sasa kapigwa nani? Kwa sababu kwamba we dingi utakuja kuliwa siku moja. Ona sasa Mandonga alivyokutia aibu. Kwa sababu kwamba wanaye chizi, we naye chizi kweli. Haya sasa kashinda. Kwa sababu kwamba mani minyampo. Akaja mwingine akaja akasema imekuwaje sasa mdomo punguza, kwani ngumi hucheza wewe? Akaja mwingine akaja akasema umeaibika kwa kukosa uzalendo, pumbavu kabisa. Mwingine akaja akasema kubwa jinga duara kiku siku zote alimpati mwewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba huna haya kenge mkubwa wewe, njaa tu zinakusumbua. Kwa sababu kwamba Mandonga sisi mashabiki zake hatuna shida. Kwa sababu kwamba waliokuwa wanasema wewe Ustaz Juma na Musoma una wivu na mafanikio ya watu, nilikuwa nawabishia. Leo hii ndo nimeamini kumbe bro ni mtu wa chuki za kishamba sana wewe. Watu wameweza kumkataa sana Ustaz Juma na Musoma na matusi mengi kweli kweli. Hatari mno. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.